Moja ya prophet ni kusema ukweli. IPM mimi ananiambiaga kabisa, Mungu akubariki sana baba, kwamba kitu unachokifanya, meseji zako ya zipo vizuri, Mungu aendelee kuweka mafuta, ufanye kitu cha namna. Yaani kwa maana nyingine huwa ana support ninachokifanya kwa lugha ya wazi, hata ya kushika simu na kunipigia. Umeona? Kwa hiyo Mungu ambariki sana, na ni wachache sana wenye moyo huo.
Nani anaandika nyimbo zako? Ni we mwenyewe au unaandikiwa?
Mimi sipendi kuandikiwa toka zamani. Kwa hiyo niliamini kwenye kuandika. Na namshukuru Mungu ninaandika na naendelea kuandika nyimbo zangu, na ni Mungu ananipa message, kwa hiyo naandika mwenyewe. Naam.
Kuna baadhi ya wasanii wenzako unawaandikia?
Ya wengi sana. Siwezi kuwataja ila ni wengi sana. Na kuna muda nawaambiaga hata pale kwenye acknowledge pale wala haina haja ya kuniandika kwamba umeandikiwa na fulani. Ya, ila watu wengi sana ninawaandikia nyimbo kabisa.
Na hutaki wakuandike kwamba
Akijisikia kuandika haya na asipojisikia wala si hold any grudge, na takia tu baraka.
kuna charges zote ambazo unachaji?
Charges inategemea. Kuna mwingine achajiwi, kuna mwingine anachajiwa. Inategemea na mtu anavyokuja au amani ya moyo wakati huo imenikuta nimekaa vipi. Ya, kwa hiyo kwa sababu pia kuandika sio kitu kidogo. Umeona, lazima ukae, tafakari na Mungu akupe amani pia. Usiandike andike tu message Mungu anazokupa. Kuna nyingine anakupa kwa ajili yako, wewe unaenda unawapa wengine. Kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Sawa. Unapata sapota kutoka kwa wachungaji, manabii na watu wengine wakubwa wakubwa kama
Supporter zipo zinatofautiana supporter, kwa maana wengine wanafungua connection kwamba bana kuna fulani pale kijana wangu ananibariki, kafanya naye kazi. Kuna wengine wanatuombea, inawezekana hata sifahamu. Yeah, kwa sababu supporter unapozungumza watu wanawaza tu financial moja kwa moja. Yeah. Sipati financial support labda ya manabii au nini, na sidhani kama ni lengo langu kwanza kupigia simu manabii wanipe hela. Lazima kwanza uwe na sababu. Kwa nini wakupe hela? Umeifanyia kazi gani? Umeona? Kwa hiyo tusipende vya bure sana pasipo reason, ila tupende support. Kuna tofauti ya support na bure. Yaani usiombe hela tu ili mradi. Kama unaomba hela basi uwe na project labda kwa ajili ya kufanya. Yes, ndicho ninachomaanisha. Kwa hiyo support zipo. Yeah.
sawa. Tulikutana na Prophet IPM, nadhani huyu unamfahamu. Akasema huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye anafikisha message kwa jamii kama ambavyo inatakiwa kufika. Kuna kitu gani ambacho huwa mnawasiliana au kuna kitu gani ambacho wewe unaona kabisa IPM alikiona kwako? Je, alikuambia direct au huwa unasikia labda kwa watu?
Sifa moja ya prophet ni kusema ukweli. IPM mimi ananiambiaga kabisa, Mungu akubariki sana baba, kwamba kitu unachokifanya, message zako ya zipo vizuri, Mungu aendelee kuweka mafuta, ufanye kitu cha namna. Yaani kwa maana nyingine huwa ana support ninachokifanya kwa lugha ya wazi, hata ya kushika simu na kunipigia. Umeona? Kwa hiyo Mungu ambariki sana, na ni wachache sana wenye moyo huo. Ya Mungu amzidi kumbariki, na mimi nazingatia yale ambayo ananiambia machache na yafanyia kazi. Ya, shukuru sana.
Sawa. Uliwahi kumwambia labda kusupport labda kifinancial kutokana na the way ambavyo labda unapitia muda huu umekwama na akafanya hivyo?
Vitu vingine sasa ni very confidential. Kwanza kusema tu labda alinisupport au hajanisupport, ila niseme tu ananisupport sana kwenye vitu vingi vya muhimu, sawa, kwa ajili ya huduma yangu. Ila sio hekima sana kusema nilimuomba kitu fulani, nilimuomba kitu fulani, ila tu unajua support sio financial tu. Yaani watu wasiwaze support ni financial. Ya, sio support ya kweli peke yake. Support nyingine nzuri ni connections. Ya, ni sawa mtu akupe fedha iishe kesho umuombe tena.
Akakuacha akakuacha.
Yes, yeah. Au akupe connection ambayo hiyo connection itakuletea fedha. Huyo ni muhimu zaidi kuliko anayekupa.
Anafanya hivyo kama ambavyo unasema anakupa connection.
Yeah, kuna media ananiunganisha nazo every day. Yeah, japo sawa nina media nyingi nafanya kazi, lakini kile kitendo cha kuniunganisha na media zingine tayari ni moyo wa kipekee na ni wa kimungu na mtu anakutakia mema. Kwa hiyo Mungu ambariki sana.
Unamuonaje IPM? Watu wengi wanamkosoa kwa namna moja ama nyingine kutokana na yale ambayo anayafanya. Kwa upande wako?
Kama siwezi kumkosoa Irene, kama siwezi kumkosoa Brother Madi ambaye amenitafuta kwa ajili ya kubarikiwa na Wish You Good, kama siwezi kumkosoa mwimbaji yoyote, kwa maana kukosoa ninachomaanisha kumhukumu, sawa, siwezi kumhukumu. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba hukumu ni ya Mungu peke yake.
Swala la kuja, je, IPM anavyovifundisha? Sawa kabisa vyote, wewe hamna kinachoingia. Kama kipo kinachoingia na kinakubadilisha maisha yako, basi mshukuru Mungu kwa ajili yake. Hamna aliyekamilika na sitaki kujua mapungufu ya watumishi wa Mungu. Kitu kingine niseme tu, sio vizuri wewe ambaye sio mtumishi wa Mungu, kwa maana ya sio mhubiri, sio mwimbaji, kunyooshea vidole sana hawa watumishi. Kuna pigo lake. Unaweza ukakwama sehemu usielewe lini au lini, ila tu kwa sababu tu ya kuongeaongea sana vitu ambavyo tuko dunia ambayo mtu anaweza kaongea hana fact yoyote, kwa sababu tu ya kusikia stories. Ah, yule yuko hivi, hata mimi nazungumziwa vitu vingi ambavyo wewe mwenyewe ukivisikia hii ni mimi kweli. Ya, kwa hiyo niseme tu Mungu ambariki IPM, asonge mbele Prophet. Yeah.
Anasema yeye asilimia kubwa anafuatiliwa na vijana, wanaume asilimia kubwa kutokana na mafundisho yake. Ni mojawapo ya watu ambao unamfuatilia sana kutokana na mafundisho yake, lakini pia licha kwamba mnafanya kazi ambazo zinashabihiana, lakini kile ambacho anakizungumza na leo ni mmoja wa watu ambao unamfuatilia.
Kabisa nafuatilia kitu anachokifundisha. Alikuwa na semina ya wanaume juzi kati hapa, nafikiri yeye imesambaa sana. Ya, najifunza na mimi ni mwanaume, bado ni mtoto, siko kwenye ndoa. Kwa hiyo lazima nijifunze kwa walionitangulia na wapo kwenye ndoa. Kwa kuna vingi anaviongea ni funzo pia kwa ulimwengu. Na unapokuwa na vijana unaelewa tena, lazima kuna namna uwe kama wao ili uweze kuwavua. Ya, kwa Mungu ambariki sana.
Sawa. Kuna baadhi ya watu wanapingana naye kutokana na kafara ambazo anazifanya. Yeye anaamini katika kafara kwamba Wakristo watoe kafara kwa sababu ukitoa kafara utakuwa ni tajiri. Wakristo ni maskini kwa sababu hawatoi kafara. Hawatoi sadaka zile za kuchinja kwa lugha nyepesi, kwa sababu mtu ukimwambia kafara kuna namna fulani hivi inavyotafsiriwa, lakini anasema toeni sadaka ya kuchinja ili mpate utajiri. Kwako wewe unalipokeaje?
Sasa mimi bwana, kawaida yangu huwa siongei kitu ambacho sina research nacho na sijajifunza nacho. Sawa? Kwa hiyo lazima ninapokisikia kitu nijifunze. Mimi sijawahi kufanya nini kafara ya kuchinja. Ya, kwa hiyo siwezi kumpinga au kumuunga mkono moja kwa moja, ila nitakapojifunza kuielewa kafara ya kuchinja iko sahihi, basi nitafanya hivyo. Lakini kama nitaona haiko sahihi, basi pia kama mtumishi wa Mungu, natumia Biblia.
Unatumia Biblia? Yeye anatumia hiyo hiyo Biblia, anasema
Ya, kabisa, Biblia ni moja tunatumia kwa sababu mimi ninachokifanya ninatoa sadaka, si ndio? Natoa fungu la 10, natoa sadaka ya, na natumia damu ya Yesu kufanyaje? Kusafisha vitu ambavyo naona vipo katika njia. Kwa hiyo naendelea kujifunza. Biblia ni pana sana. Unaweza kuona jamaa anaongea kitu fulani na kiko sawa, kumbe kiko sawa. Kumbe hujafika kule. Au unaweza ukaona anakiongea labda sivyo kilivyo na maana hiyo. Kwa hiyo all in all, mimi ninachojua kuna damu moja ambayo inasafisha juu ya kusafisha, ni damu ya Yesu.
ni damu ya Yesu.
Yes. Yeah.
Sawa. Tulikuwa tuna msanii mwingine ambaye anaitwa Gozbert, Goodluck Gozbert. Aliwahi kusema kwamba nilikuwa kwenye madhabahu fulani nikapewa usafiri na mwisho wa siku nyota yangu ikazima. Sikufanikiwa kama vile ambavyo nilikuwa natarajia. Ulikuwa unamuelewa na vipi kwa upande wako ukipata support kutoka kwa watumishi kama IPM itakuwaje kwaje? Kwa sababu tulikuwa tunaenda huko labda
Mimi kwa cha kwanza sio mtu wa kuzungumziaga sana watu, Godfrey Steven. Ndio maana unizunguka unavyozunguka huwezi kuta skendo yangu popote. Niko very privately na mambo yangu. Lakini pia sipendi kuzungumzia wengine kwa sababu mimi mwenyewe nina mengi ya kujizungumzia katika maisha yangu. Kwa hiyo wale ni watumishi wa Mungu. Sawa, nachosema tu kwa unyenyekevu mkubwa, ili mradi wana uhakika Mungu anawasemesha kufanya wanaoyafanya, basi wayafanye. Ila kama sivyo, basi warudi magotini na neema ya Mungu iendelee kuwafunulia. Kwa maana Mungu ni wetu sote na anatupenda sote. Kwa ninachoweza kusema tu ni kwamba binafsi yangu mimi sasa, nisizungumzie wengine, nijizungumzie mimi. Niko makini sana na kila aina ya support ambayo ninaipata.
msanii mwenzako huyo Goodluck,
Naelewa ni sio
wote mnaimba nyimbo zinafanana.
kabisa tunamsifu Mungu, si ndio? Lakini shamba la Bwana ni kubwa na kila mtu ana engo yake. Gozbert anaimba nyimbo kubwa sana bro, zipo kubwa, shukurani, ipo siku zimevusha watu wengi. Sawa, twende mbele turudi nyuma. Ndio maana nasema hivi, usimnyoshee mtu kidole kwa sababu tu ya vipimo vyako, labda ana mistake 1 2 3. Ila turudi nyuma twende mbele. Hakuwahi kuimba akakuvusha, na uliziimba na ulizipiga ndani kwako na Kulitumia na wengine anakubariki. Kwa hiyo mtu anapokosea mrejesheni kwa upendo. Ndio Biblia ambayo mimi naisoma, na sio kumhukumu sijui nini nini, hapana. Kwa hiyo yeye anaelewa kwa nini ameongea yaliyompasa kuyaongea. Tusimpinge moja kwa moja, tusimsapoti moja kwa moja. Yote ya yote tumuombee neema ya Mungu iendelee kumshikilia ili aendelee kufanya kazi ya Mungu ambayo sasa watu watakuwa wanavuliwa kupona kuja kwa Yesu Kristo. Hilo ndio lengo kubwa ambalo unatakiwa tulisimamie. Sio si kafanya nini, si kapewa gari, si kachoma gari, sitaki hata kuongelea hayo vitu. Mimi ninacho target ni kwamba neema ya Mungu imshukie Gozbert au nabii yoyote. Kazi anayoifanya avue watu awalete kwa Yesu. Basi.
Uliwahi kuingia kwenye madhabahu ulivyotoka ukaona hii madhabahu na walakini?
Kabisa.
Inatokea.
Kabisa kuna muda unashangaa hiki.
Kumbe zipo.
Hapa uongo, wingu zito. Yaani kuna sehemu unasimama unaona leo wingu zito hapa.
Unaona
Sikumsikiliza roho vizuri hapa nilikuja.
okay, mbona hapa kweli.
Ndio maana nasema sizungumzie wengine kwa sababu na mimi ni binadamu. Kuna madhabahu naendaga, of course sio sahihi.
Unakutana nazo kabisa.
Zipo.
Mtumishi wa Mungu, labda unakuta una kipawa fulani hivi, unaona kwamba ni tofauti na wale wengine. Unasoma Biblia lakini pia unaweza kaenda ukaona hapa sio hapa.
Kabisa unafikiri hata kwa waganga. Unafikiri wanaoenda kwa waganga na leo kwa mganga huyu, kesho kwa mganga huyu, anaona mganga huyu hapa uongo, mganga huyu hapa ukweli. Ndivyo kwa madhabahu nazo. Kuna madhabahu unaenda kwa sababu Mungu alishasema. Kweni makini kwa sababu nyakati za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo. Kwa hiyo wapo. Kama vile ambavyo kuna manabii wa uongo, vile vile kuna waimbaji wa uongo, kuna walimu wa uongo, kuna wachungaji wa uongo, kuna mitume wa uongo. Kwa hiyo kitu cha msingi, ndio maana mimi nachoweza kukushauri ndugu mtangazaji ni hichi hapa, au mtazamaji. Ndio ile Biblia yako ile. Private session yako na Mungu ni kitu binafsi na ni kizuri sana. Kuna wale wana wa Isakari walikuwa wanalichakatua andiko. Unahubiriwa, unachukua Biblia unalifaa. Ndivyo maana yake kweli, yani usipokee tu. Umeona? Usipokee tu kwa sababu neema ya Mungu iko wazi na Biblia ndio hiyo. Kila mtu anatafsiri kivyake. Ndio maana Mungu alisema ole wake atakayeongeza neno. Maana yake alijua kuna watoto wake kidogo akili zao sizo. Wana tabia ya kuongeza vitu ambavyo havipo kwenye maandiko. Kwa hiyo nachoweza kusema tu, muda binafsi na Mungu wako. Nenda kanisani, chukua maandiko, tafakari, rudi ndani, ilipo kweli, alipo kweli, tubu, endelea na Mungu. Ya, hiyo point nafikiri itawasaidia.
Kuna mtumishi yote aliyewahi kukutafuta ukaimbe kwake au uende ukamwongezee nguvu kwamba uwepo wako wewe kwa kuna advantage kwake, na ukaona kabisa au ulipofika ukaona kweli hii madhabahu sio, lakini pia ukamgomea kutokana na wewe ambavyo unamfahamu kwamba huyu si yule ambaye namtumikia au tumeitwa pamoja tu atumikie.
Niwe mkweli kwamba sio kila sehemu ninayoitwa huwa naenda. Umeona?
Sio moja ya sababu ndio hiyo.
Ukitoa sababu nyingine, labda kwa mfano unaweza kuwa na emergency za kibinadamu au nini, unakuta zimetokea tu za maisha zimekuzuia kufika kwenye huduma fulani, unatoa udhuru. Hivyo ni vitu vya kawaida kwenye hupendi, ila unakuta kimetokea. Ya, kwa hiyo kuna namna huwa tunawasiliana nao kuweka mambo sawa. Lakini sababu nyingine ni hiyo, Mungu anakusemesha kabisa madhabahu fulani usiende. Ya, kwa hiyo
Kwa hiyo ukilala unaona kabisa.
sio swala la kuona tu, yani unaonyeshwa, yani unajua mambo ya kiroho ukiyatafakari kwa picha ya ghafla ghafla au kwa namna unavyoniuliza, yani haiko hivyo. Yani issue kuna kitu tunazungumzia amani ya moyo, si kama ushawahi kuexperience. Umeona? Hizo kwa kama huyu anaweza kama mchumba wangu kweli, amani ya moyo inagoma.
Naona roho inakataa kabisa.
Umeona? Vivyo hivyo tu kwa maisha ya kawaida. Vivyo hivyo kiroho kwamba kuna amani ya moyo inagoma tu. Kwa unavyoona namna wanavyotoa pepo, unaona kama usanii fulani hapa.
Okay.
Siwezi kwenda mpaka niamini Mungu kweli amenielekeza niende pale. Yeah. Yes.
Sawa. Unawashauri kitu gani Wakristo? Kwa sababu Wakristo ndo wanaangamizwa kwa namna hiyo. Manabii wa uongo watatujitokeza, lakini pia anguko kubwa ni Wakristo. Kwa nini wawe Wakristo na si upande wa pili? Na sisi tunalaumiwa sana.
Mimi sijafanya research kwamba anguko kubwa ni wakina nani. Kwa hiyo cha kwanza hilo siwezi kukaa upande gani. Kwa hiyo wanaofanya research ndio watajua kwamba anguko kubwa aidha ni Wakristo au ni wakina nani. Na haya mambo ya dini lazima uwe very intelligence kwenye kujibu, usije ukakosana au ukaleta uamsho ambao hauna maana. Kwa hiyo kitu pekee ambacho naweza nikakisema ni kwamba katika haya maisha, sawa, Kwamba ninachoweza kumshauri Mkristo au mtu yeyote ni kwamba kile kitu ambacho unachoweza kuonyeshwa au kupewa, unacholishwa. Kuna nyimbo moja niliimba inaitwa Malishoni, kwamba nifundishe sawa kula vilivyo sahihi. Umeona? Malishoni, malishoni, nifundishe kula vilivyo sahihi, ili nijue namna ya kuenenda. Kwa hiyo unacholishwa na pasta wako au nani ndio choweza kukushauri sasa Mkristo kuwa makini kukitafakari na kurudi kwa Mungu, kwa sababu na yeye ni binadamu. Je, una uhakika ndicho Mungu alichomsemesha aje akufundishe Jumapili asubuhi? Sawa, eh? Na nitakupa siri moja ya mwisho ya makini sana. Unaona ubongo tuliopewa ukiwa mtoto unakuwa kila siku na aina ya vitu unavyo meet navyo every day. Kwa hiyo sasa nacholenga ni kitu gani? Knowledge yoyote mpya ikiingia kichwani, akili yako lazima itatrigger. Hichi kitu kipya hichi sina. Sawa.